Yao. Na ukienda ukiangalia tafiti unakwenda kugundua kwamba Simba ndio timu ambayo imeweka standard kwenye nchi ya Tanzania kucheza hatua robo finali mara nyingi mfululizo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ha?
Kweli.
Unataka nipindishe?
Wewe unataka kusema, nafikiri utakuonaje? Mashabiki wenzi.
Mimi nazungumza uhalisia. Nani mwana Yanga atakuja atakataa kwamba Simba haikucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo? Wakija wakikataa walete hoja
Data zipo.
kwamba mimi nimezungumza kwamba Simba kwenye nchi yetu kwenye hii miaka ya karibuni ndio timu ambayo imeweka standard ya kucheza robo finali mara nyingi.
Kwa hiyo mnaamini Simba wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa kuliko Yanga?
Swali hilo lihitaji elimu.
Ni kweli.
Unajua nyinyi mnataka kunigawa na mashabiki. Ukisoma Taurati, ukisoma Zaburi, Injili na Qur'an zinasema mtu mwenye kusema kweli ndo atakuwa na njia kwenda wapi? Kwenye heri. Lakini kuna mambo unaweza ukayakataa na watu wasijue. Kuna uongo unaweza ukazungumza alafu ukakupa faida mbele. Lakini sio uongo wa kusema kwamba Simba hakucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo. Kwa hiyo ni baada ya kucheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba ilicheza vibaya. Kweli sio kweli? Na niwaambie wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Nawaambia kabisa wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo, nitamwambia Bato niletee kitonga, leta tuwakanyage wana Simba. Sawa? Hiki ndio kipindi chenu. Sawa? Lakini mnakwenda kucheza na timu ngumu. Timu ambayo ukiangalia ilivyocheza mechi dhidi ya Bravo imeonyesha ushindani wa hali ya juu. She, kupata goli mbili dhidi ya Bravo sio mchezo. Simba wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, sisi watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Watu Bato wananielewa, Bato kwa sababu ni mtu wa Tanga. Watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Ukamara. Maana yake usiseme ukafanyaje? Ukamaliza. Wana Simba wana mchezo mgumu siku ya Jumapili. Na wasipoangalia kama wataucheza mchezo wao kwa maneno mitupu kama wanavyofanya kwenye vijiwe, watakwenda kuangukia pua huu mchezo.
Wao wanachokidai ubaya ubwela wameinject mpaka kimataifa.
Ndio nimesema kama wao wanaamini sera za kutoka mdomoni ndo zinaocheza mpira, waendelee kuamini hilo. Lakini mimi naamini mpira ni dakika 90. Mimi naamini Simba na nafasi ya kushinda. Mimi naamini Yanga na nafasi ya kushinda. Mimi naamini TP Mazembe na nafasi ya kushinda. Lakini mimi naamini ile timu inayocheza na Simba ina nafasi ya kufanyaje? Ya kushinda.
Hivi Dosa, tukizungumza tu kidogo, kama ikatokea mnyama akapata matokeo hapa kwa uwanja Mkapa, akakusanya alama 6, Yanga akapoteza kule na zile zile goli 2 akafungwa tena, hapa mjini patakuwaje?
Mungu apishe mbali. Mungu apishe mbali.